That we have received over the last 5 months.
And the decision by the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, declaring Kenya Kwanza as the majority side in Parliament, despite a High Court ruling that stripped the ruling coalition of its majority status, has sparked controversy. His move has been criticized as a show of arrogance and blatant disregard for judicial authority. Speaking at the Bunge la Mwananchi Forum in Kawangware, President of the forum, Francis Awino, condemned politicians who defy court rulings when decisions do not favor them, emphasizing that Parliament is not above constitutional interpretation by the judiciary.
Juzi juzi judiciary imesema kwamba Azimio ndio majority. Kama hujatosheka na uamuzi wa koti ya chini unaenda wapi? Unaenda kwa appeal court. Lakini sasa speaker anaweza kuact kama appeal court. Speaker ametoa uamuzi wa kuoverturn uamuzi wa mahakama ya chini. Yaani speaker amejifanya yeye ni appeal court. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii mambo ambayo Wetangula amefanya ni mambo tunaita impunity. Impunity, disobeying court orders.
Ile uamuzi ambao umetolewa ya kusema hao wengine ndio majority, ati wanatuambia sasa ati bunge iko na nguvu kushinda nini? Kushinda mahakama. Utepetevu huwa katika serikali zetu, serikali kuu na hizi zingine bunge, hiyo ndio tunakataa. Nasema lazima tujitambue, tu come up na solution ya bunge la mwananchi na Kenya nzima.
Hizo struggle zote wanabunge ndio huwa wanaanza. Hata hii struggle ya kuanzisha, hata hii struggle ya kusema koti ziheshimiwe, tutaanzisha hadi Kenya ipone na tuweze kusonga mbele pamoja. Na mimi sisemi hivyo ati juu ODM ama Azimio ndio imesema, koti imesema ati hao ndio wanafaa kuwa na majority leader. Nasema hivyo kwa sababu koti zetu zinafaa kuheshimiwa.
And yes, indeed, that is a matter that we shall be following up tomorrow as the days goes by on with regard to who's majority, who's minority. Now, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has asked President